Mimi naitwa Jafari Idi Maganga, ni msemaji wa klabu ya Azam Football Club. Naangalia Icon TV. Kabisa kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa ushirikiano ambao mmetuonyesha katika kupigania haki yetu ya kuweza kupata nafasi ya kutumia uwanja wa Azam Complex tukiwa wenyeji wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa timu zetu ambazo zinakuja pale wenzetu. Tulikuwa tunacheza tu na timu nyingine, lakini Yanga na Simba, sisi kama Azam tulikuwa hatujakuwa wenyeji, lakini tumeweza kupambana kadri ya uwezo wetu kupigania haki hiyo na tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima tutoe vote of thanks kwa wale wote kwa njia moja au nyingine wameweza kufanikisha hili, wakiwemo Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kupitia rais wake Wallace Karia na kaimu katibu mkuu Wilfred Kidao, ambao wote wamekuwa kwenye vita ya kuhakikisha kwamba Azam inatumia uwanja wake wa nyumbani, na Kidao alikuwa ni mdau mkubwa ambaye mara nyingi kabla hajakuwa katibu mkuu anayeshikilia nafasi sasa hivi wa muda, alikuwa kila mechi ya Azam alikuwa anakuja uwanjani pale kuja kuangalia mechi, na yeye nadhani alikuwa hana sauti kipindi hicho, ilikuwa sio rahisi kuweza kusema lolote juu ya Azam kutumia uwanja wake, lakini Kidao sasa hivi amekuwa na sauti kwenye TFF na kushirikiana na rais wake Wallace Karia waliweza kufanikisha tumecheza mchezo ule wa kwanza kabisa dhidi ya Simba pale na tumeweza kufanikiwa zoezi letu hilo la kwanza kucheza mchezo huo. Lakini tushukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mshukuru vile kakaangu kamanda wa kanda maalum ya mkoa wa Dar es Salaam Mambo Sasa alipoongoza jeshi la polisi kuweza kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na tunacheza mchezo ule na bila kutokea tatizo lolote. Nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki wa Simba, wameweza kuchukua initiative ya kuhakikisha kwamba tunacheza na kukuwa na vurugu ya aina yoyote. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba watu wameshirikiana na watu wameona kwa nini Azam uwekezaji ambao imeuweka alafu isitumie uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo Watanzania wamepigana, lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni ndugu yetu Paul Makonda, na vile vile yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, ameweza kupigana sana kuhakikisha kwamba uwanja wa Azam Complex, akasema haiwezekani serikali kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam iseme eti imeshindwa kutoa ulinzi katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa Simba na Azam. Akasema kwamba serikali iko vizuri na itaweka ulinzi madhubuti kuhakikisha kwamba watu wanakwenda salama na wanatoka salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupa pongezi kubwa kwa kuweza kushirikiana na TFF pamoja na klabu za Simba na Yanga kuhakikisha kwamba hili swala linakamilika na linakwenda vizuri na limekwenda vizuri. Mkuu wa mkoa mwenyewe alikuwepo siku hiyo uwanjani hapo, Mheshimiwa Paul Makonda, kushuhudia mchezo ule, na vile vile ilileta hamasa kubwa baada ya kufika uwanjani kuonekana kwamba mwenye mkoa wake yupo na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama akisimamia kila kitu pale kiende salama salmini. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini kingine ni kwamba tunashukuru mashabiki wa Azam Football Club kwa kuweza kuwakaribisha wenzao mashabiki wa Simba na kufanikisha ile shughuli kwenda vizuri kabisa. Niseme tu kama Azam Football Club tumepokea maombi ya clubs za daraja la kwanza kuomba kutumia uwanja wetu Azam Complex. Baadhi tu ya vilabu ambavyo tayari vimeshaleta maombi yao ni Green Warriors, timu ya Friends Rangers na clubs nyingine ambazo vile vile zinaendelea kuomba. Na kwa mujibu wa meneja wa Azam Football Club Philip Alando, ananiambia vile vilabu ambavyo tayari vimekamilisha taratibu za kuomba uwanja vimekubaliwa na vitautumia uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mashindano yao ya daraja la kwanza, ikiwa ni sehemu yao ya kutumia uwanja huo. Sisi kama Azam Football Club tunawaambia Watanzania uwanja huu ni wa kwenu. Azam imejenga kuanzisha ili kuendeleza mchezo wa mpira. Kwa hiyo wale wote ambao wanaona wanaweza kutumia uwanja wetu tunawakaribisha wafuate taratibu na wajue kabisa kwamba wanapokuja Azam maana yake wajisikie wako nyumbani. Kingine ni kwamba Azam Football Club kesho tuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa tatu baada ya mchezo wa kwanza kucheza Mtwara na kuweza kushinda kwa bao moja, lakini tumetoka kule Mtwara tukaja Dar es Salaam, tumecheza na Simba, tumekwenda sare ya bila kufungana, na kesho tuna mchezo mwingine tena dhidi ya timu ya Kagera Sugar. Utaona mchezo huu kwa ratiba unaonyesha of course tunacheza Ijumaa, kwa maana ya sio weekend ya Jumamosi au Jumapili, ni Ijumaa, na mchezo wa kesho utachezwa majira saa 1. Wengi wamezoea mechi za Azam Football Club zinachezwa saa 1, lakini ni mchezo mmoja tu maalum kati yetu na Simba ndio ulichezwa saa 10 kwa ajili ya watu wa usalama kuangalia je itakuwaje, na Taratibu zitakuwaje za uwanja huo kuweza kutumika, itawezekana au haiwezekani? Kwa hiyo walichoamua ucheze saa 10 kwenye mechi ile, lakini mechi hii inayokuja na Kagera kesho tunacheza saa 1 usiku kama ratiba yetu ya zamani jinsi ilivyokuwa inaonyesha. Kwa hiyo ni mchezo mgumu of course, kwa maana kwamba tunafahamu kwamba Kagera ni timu nzuri na tulikutana nao mara ya mwisho katika mchezo wa mwisho kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wao wakashinda katika uwanja wetu nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina mashiko na sisi kama Azam Football Club tunafahamu kwamba tuna deni. Tuna deni kwa maana kwamba tunataka tucheze na tushinde mechi hii ili tuweze kuequalize yale matokeo ya picha last season. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri, mwalimu amekiandaa vizuri. Kama mfahamu kwa kipindi hiki hatuna majeruhi. Majeruhi ukiondoa wale ambao wako South Africa, Kimwanga pamoja na Shabani Idi ndio ambao majeruhi, lakini waliobakia pale wote ni wazima. Timu imeingia kambini juzi tayari kujiandaa na mchezo huo. Kama mfahamu kwamba hakuna mechi ambayo ina maandalizi, mechi zote zina maandalizi. Tunachoomba tu mashabiki wa soka wa Azam Football Club, mwalimu ameandaa timu vizuri, waje kwa wingi uwanjani kushuhudia mchezo huo. Of course wanapokuja kwa wingi tunakuwa na hamasa, lakini tusio wachovu wa fadhila. Lazima tuwape pongezi wadhamini wetu Maji ya Uhai, Tragent pamoja na NMB National Microfinance Bank ambao ndio wanatuwezesha Azam kuweza kuwa hapa na kuweza kuwa na kiwango kile ambacho kinahitajika kutokana na udhamini wao ambao wanatupa. Na kingine kikubwa ni kwamba tunahitaji matokeo mchezo wa kesho. Kwa hiyo kama tunahitaji matokeo, mashabiki wa soka wanatakiwa wa Azam waje kwa wingi kuja kushangilia timu yao na kuipa support ya hali ya juu. Kagera ni timu nzuri na mchezo of course utakuwa na ushindani, lakini tuna kikosi kizuri. Labda niwaambie tu Tanzania wengi walisema Azam msimu huu imejiondoa katika ushindani wa Ligi Kuu Tanzania Bara, imesajili wachezaji watoto watoto, haina wachezaji wenye majina, wachezaji wameondoka, wasajili vizuri. Mimi nadhani kama vile walikuwa wanaongea kitu ambacho si cha kweli. Ukiangalia soka ambayo tumecheza na Simba, sasa kama utaita wale watoto nadhani si tuwe na watu wa aina gani. Wamecheza mpira mzuri, wamepambana kadri ya uwezo wao. Simba hakupata bao, sisi hatukupata bao. Mchezo ulikuwa na mashiko makubwa na mchezo ambao ulikuwa na upinzani mkubwa, lakini wamecheza na wameweza kucheza bila kufungwa. Mimi nadhani tunatoa pongezi kwa wachezaji wetu kwa maana kwamba tuna timu nzuri, timu strong na itazidi kupambana siku hadi siku.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.